Karibu katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema mauti ni kitu mbaya sana katika maisha, kiepuke. Ni somo zuri, na Mungu akubariki unapoanza kujifunza mahali hapa Nuru ya Maisha. Na mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Mauti ni kitu mbaya sana katika maisha, na mauti imeleta huzuni kubwa katika familia mbalimbali. Mauti ni kama kansa, inaondoa furaha, inazuia maendeleo katika maisha ya watu, imeua ndoto za vijana wengi. Ni kitu mbaya sana. Mauti ni jela iliyowafunga watu wengi katika safari yao ya maisha, na imefanya watu wasiwe na furaha, wasiwe na uhuru katika maisha yao. Na huo uhuru unawezekana katika ndoa, katika biashara wanazofanya, katika kazi na kadhalika. Mauti asili yake ni dhambi na uovu. Kwa hiyo unapoishi katika dhambi au uovu, unaipa nafasi mauti kuua ndoto za maisha yako. Kile kitabu cha Rumi 6:23 Biblia inasema hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mlango wa mauti unatokana na wewe kuacha kufata utaratibu wa Mungu katika safari ya maisha yako. Ni mlango mkubwa sana ambao mauti inatumia kuleta kilio katika familia tofauti tofauti, katika maisha ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo epuka dhambi, epuka uovu katika maisha yako. Mauti huwa inamfunga mtu, na mauti ikiwepo katika maisha ya mtu au katika familia au katika ukoo, inaleta maumivu. Ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 2 mstari wa 24, Biblia inasema hivi: lakini Mungu alimfufua kutoka katika wafu, akamwokoa katika maumivu ya kifo, kwa maana haingewezekana kabisa kifo kimfunge. Hapa inazungumzwa habari za Yesu. Na kwenye maisha yako mauti inapopata nafasi inaleta maumivu makubwa sana. Mahali popote penye mauti pana maumivu, pana kilio, pana huzuni. Kwa ufupi, pana msiba. Iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ajira, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye afya ya mwili wako na kadhalika, kutakuwa na msiba. Vitu havitatembea, biashara haitastawi, ajira haitakupa manufaa, ndoa haitakuwa na furaha, mwili wako utakuwa na changamoto nyingi mauti inapoketi. Mauti ni kifungo. Maisha ya mtu yakizungukwa na mauti hayana maongezeko, ni maisha ya hasara.
Ni kupoteza, ni kupoteza, ni kilio na huzuni. Kifungo kinazuia usione mbali. Yaani mauti kishachukua nafasi kwenye maisha yako, huwezi kuona mbali. Kwa lugha nyingine, utakuwa unawaza vitu vya leo, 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 lakini huwezi kuwaza vitu vya mbali, miaka 10, miaka 20 ijayo. Hauwezi, kwa sababu uono wako unakuwa hapa, kwa sababu ya vifungo ulivyofungwa. Na kifungo kinazuia usione ile kesho kwa uhakika, na mara nyingi huwa na tabia ya kukutengenezea ili upoteze muda. Inakutengenezea mazingira ya kukutia moyo kwamba kesho nitafanikiwa, kesho nitafanikiwa, kesho nitafanikiwa. Kwa hiyo unang'ang'ania kufanya kile unachokifanya ukiamini kabisa kwamba kesho itatokea, kesho itatokea. Kumbe unapoteza muda. Unakuja kupata akili, muda umekwisha. Na kwa nini hichi kifungo kinacheza sana na muda? Kwa sababu kinajua nguvu za mtu zinategemea muda, zinategemea muda. Unapokuwa kijana una nguvu, unapokuwa mzee hauna nguvu. Kwa hiyo kuna mambo huwezi kuyafanya. Kwa hiyo maisha yako yatakuwa tabu na kilio huko kesho. Na hiki kifungo kinafahamu kwamba ahadi za Mungu kwenye maisha ya mtu zimefungwa na muda. Mungu anafanya kazi na muda. Kusudi la Mungu linatimia katika muda. Kwa hiyo akikukamata akakuchelewesha kwenye muda, manake amefanya maisha yako ya kesho yawe ya kilio. Usikubali, epuka. Hebu tutafakari kitabu hichi cha Ufunuo mlango wa 6 na mstari wa 8. Biblia inasema hivi: nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti na Kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Kwa hili neno la Mungu linatupa picha kwamba mauti ni roho na kuzimu ni roho. Kwa ujumla, ukisema mauti, nyuma yake kuna kuzimu. Ni roho pacha, zinasikia, zinaona, zinaweza zikatumwa na zikaenda kuangamiza, kuleta huzuni, kuleta tabu kwenye maisha ya mtu. Zinatumwa na zinaenda. Hapa zimepanda juu ya farasi. Kwa hiyo zinaweza zikapanda kwenye basi, kwenye baskeli, kwenye bodaboda na zikapelekea vifo, maumivu, ulemavu na kadhalika. Na hii usipoielewa vizuri huwezi kuishinda. Itaangamiza kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mauti na kuzimu ni roho pacha. Na kwenye andiko nasema wakapewa mamlaka ya kuua. Kwa hiyo kazi ya mauti ni kuua au kuondoa uhai.
Sasa inaweza ikaondoa uhai katika biashara. Biashara ikiondolewa uhai, maanake haistawi tena, imekufa hiyo. Utaweka mtaji, utaweka mtaji, utaweka mtaji, lakini haitasogea, imeshakufa. Inawezekana hii roho ya mauti ikawa kwenye mradi unaofanya, ukatumia nguvu nyingi, ukatumia pesa nyingi, ukatumia muda mwingi, lakini ukakutana na hasara. Mauti ikiketi mahali inaleta kilio. Lakini inawezekana ikawa kwenye nyumba unayojenga, unafikia mahali huwezi kuendelea tena kujenga. Utapata pesa, utaelekeza mahali pengine, lakini hautaimaliza hiyo nyumba. Inakuwa kama gofu. Au wakati mwingine unaweza ukapotea kabisa, usione sababu ya kuendelea na hicho kitu. Roho ya mauti. Roho ya mauti inaweza kuingia katika ndoa. Ikiingia katika ndoa inaleta huzuni. Kama mlikuwa na amani na furaha, inaondoka, inapotea kabisa. Umfurahi tena mwenzako, uone uzuri wake. Hata akifanya wema namna gani, wewe hutauona. Roho ya mauti. Sasa kazi ya hii roho ya kuzimu ni kutengeneza mazingira ambayo mauti ikitokea usijue kwa mauti ipo mahali hapa. Kwa ile mauti itaendelea kuoperate katika hiyo familia au hiyo kazi au mradi au hiyo biashara. Kwa hiyo inatengeneza mazingira. Sasa kwenye andiko hapa imetupa mazingira machache. Imetupa kwa mfano, inazungumzia njaa. Sasa njaa inawezekana ikawa ni uhitaji wa pesa, uhitaji wa chakula, uhitaji wa watoto, uhitaji wa kuolewa, uhitaji wa kuoa na kadhalika. Sasa hayo ni mazingira. Sasa siku zote ukishakuwa na ule uhitaji, lakini nyuma ya ule uhitaji ukiwa na msukumo wa roho ya mauti, uwe na uhakika maamuzi utakayoyafanya unaipa nafasi mauti kuua. Kwa mfano, unaweza kuwa umekaa nyumbani tu umetulia, ghafla ukaanza kusikia, hebu ngoja nitoke kwanza nizunguke hapa nipate nibadilishe mazingira. Lakini ule msukumo hautokani na Mungu, ila unatokana na ile mauti. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukachukua bodaboda au ukakodisha gari au vyovyote, ukapanda gari yako au vyovyote vile, unakutana na ajali. Kwa hiyo msukumo wowote utakaokuja kwenye maisha yako lazima uulize, hii hali ninayoisikia inatoka kwako Mungu au ni msukumo wa kwangu mwenyewe? Isije ikawa mauti. Mungu nisaidie. Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Unataka kuolewa, lakini una msukumo, unataka niolewe mwaka huu, unataka mwaka huu usiishe nimeolewa au nimeoa, mwaka huu usipite, usipite, usipite. Lakini uulize, huu msukumo ni Mungu nataka nioe au niolewe mwaka huu? Sasa usipojifunza kuuliza kwa Mungu, ni rahisi sana kukutana na watu wasio sahihi kwenye maisha yako. Ukaingia kwenye hiyo ndoa, ukakutana na vilio, kumbe ulikuwa ni mtego wa kuua ndoto ya maisha yako. Ndio baada ya muda inavurugika ndoa, unakuwa na vipigo, mwisho watu wanauana. Kumbe ilikuwa ni mtego uliotegwa, ulikuwa unasubiri muda ufike ilo tendo la mauaji litokee. Kuzimu inatengeneza mazingira. Sasa hapa tumepewa tauni. Tauni Ni ugonjwa. Kwa hiyo inaweza kutengeneza mazingira ya ugonjwa. Ukasikia maumivu mahali fulani, wewe ukafikiri ni maumivu ya kawaida, kumbe ni mauti inatafuta sababu. Kwa ghafla mauti inaingia kazini, inaua. Sasa watu wakiona hawezi kugundua, watahisi tu kwamba ni aliumwa bwana tumbo, alisema anasikia maumivu sana, si ni ugonjwa gani umemuua kwa kweli? Kumbe ilikuwa ni kuzimu inatengeneza mazingira ili mauti ipate kuua bila watu kujua kwamba mauti iko hapa ili ishughulikiwe. Sasa kwa sababu hawakuiona ile mauti itaendelea kuwepo katika hiyo familia au hiyo jamii, kwa sababu hawajaijua. Lakini mauti inaweza kutengeneza mazingira kwa maana ya kuzimu. Hapa tumepewa upanga. Upanga inawezekana ni vita au ugomvi. Ukishaona kwenye familia kuna ugomvi, lazima ujiulize haraka sana, huu ugomvi nyuma yake kuna nini? Au mtu anaweza akaja akakutukana tu akitafuta mpigane, kumbe ni mauti inatafuta sababu. Unamgusa tu anakufariki, wewe unaingia kwenye matatizo, kilio kinachukua nafasi, kumbe ulikuwa unatafutwa wewe na roho ya mauti. Kwa hiyo ni roho, ni kitu kibaya sana mauti. Ukikifahamu ni rahisi sana kukiepuka kwenye maisha yako. Kile kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 22 na mstari wa 6, Biblia inasema hivi: kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Kamba za kuzimu zikikuzunguka, mauti itapata nafasi ya kuua ndoto za maisha yako. Itapata nafasi kuleta huzuni kwenye maisha yako. Itapata nafasi kuleta msiba katika maeneo tofauti tofauti ya maisha yako. Kwa hiyo katika maisha yako ukishaziona tu kamba za mauti, basi jiandae kutegua huo mtego na kutoka kwenye hizo kamba. Kabla mauti haijaingia, kwanza utaiona mauti, na ni kuzimu, utaiona kuzimu, utaiona. Sasa ukishaielewa kuzimu, ni rahisi sana kuidhibiti mauti, kwa sababu kuzimu ni kama inatengeneza njia. Sasa usiruhusu itengeneze njia kwenye maisha yako. Bomoa, haribu, angamiza. Na kumbuka tulikotoka. Asili ya mauti ni dhambi na uovu. Kwa hiyo ili visipate nafasi, hakikisha uovu na dhambi vinaondoka kwenye maisha yako, vinginevyo vitapata nafasi. Inawezekana unaugua mara kwa mara na umeenda hospitalini, umefuatilia na madaktari wamekuangalia, lakini hawapati uhakika unaumwa nini. Na wewe ukiumwa A, kesho unaumwa B. Ukipata nafuu kwenye B unaumwa C. Ukipata nafuu C unaumwa D. Ujue mauti inakufuatilia. Kwa hiyo usichukulie ni kitu cha kawaida, kwa sababu hata ile harakati za kwenda hospitali ni namna ya kukutesa. Usifanye vitu vyako vya maendeleo, hela yako yote uipeleke hospitali. Usikubali.
Hiyo ni kamba ya mauti, inatakiwa ikatwe. Lakini namna nyingine unaweza kuigundua, unafanya kazi kwa bidii na unafanya kazi kwa maarifa, lakini huoni faida. Iwe ni biashara, iwe ni kilimo, iwe ni mifugo, huoni faida. Unaona unapoteza muda, unapoteza faida, unapata hasara. Ujue kuna mauti. Kwa hiyo usichukulie ni jambo jepesi. Ujue hizo ni kamba za mauti, zinatakiwa zishughulikiwe. Ukiona kuna migogoro au vurugu isiyoisha katika ndoa yako au katika eneo lako la kazi au katika chama chako au familia na kadhalika, ujue hizo ni kamba za mauti. Dalili nyingine, kukosa furaha kwa namna ambayo huoni sababu ya kuishi, na wakati mwingine unatamani hata kujiua. Wakati mwingine unasikia uchungu ndani, hasira zinakuwa nyingi ndani yako. Inawezekana uliwahi kufanyiwa jambo fulani, ukilikumbuka unasikia uchungu kabisa, au ukimwona huyo mtu, ujue mauti inakufuatilia, yapasa uishinde. Sasa nini cha kufanya kwenye maisha yako? Kumbuka, ufahamu ni mtaji mkubwa wa kushinda vita yoyote. Ukishamjua adui yako, nguvu zake ziko wapi, unashughulika na mahali penye nguvu zake. Mauti na kuzimu siku zote inafanya kazi mahali penye uovu. Iwe ni wachawi wametuma roho ya mauti kwenye maisha yako, uwe na uhakika itapata nafasi pale wewe utapokubali kufanya dhambi au kuishi katika uovu fulani, ndio inapata nafasi. Vinginevyo haitapata nafasi. Au umeona dalili hizo ambazo nimezitaja, anza kurudi kwenye msingi. Zinapataje nafasi? Nenda mbele za Mungu kwa toba, ili uwe safi machoni pa Mungu. Toba inazoofisha nguvu za mauti na kuzimu. Ukishamaliza kutubu, kwa hivyo unavyoviona na dalili zote, tumia damu ya Yesu, jina la Yesu, kuvunja na kuharibu hiyo roho ya mauti iliyojificha katika ugonjwa, iliyojificha katika kuoa au kuolewa, iliyojificha kwenye jambo lolote ambalo unalifanya, iwe ni watoto, inajificha kwa watoto, bomoa, haribu. Sasa endelea na hilo zoezi mpaka pale utapoona mabadiliko. Hizo kamba hauzioni tena, hapo utakuwa vita umeimaliza. Mungu akubariki sana kwa muda uliotumia kujifunza hapa Nuru ya Maisha. Mungu akusaidie siku zote za maisha yako, ushinde hii vita ya mauti na kuzimu. Barikiwa sana. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can Lord, for my sake, teach me to take one day.